Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wiring na kuwasha taa mbili mwanga hafifu, lakini pia ukizima swichi inatakiwa iwake taa moja mwanga mkali. Endelea kunifuatilia mwalimu wako Mtema mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Nikwambie tu karibu sana darasani kwangu Temeke jijini Dar es Salaam ili uwe fundi mzuri. Kama una kijana wako au wewe unahitaji kuwa fundi, basi karibu darasani kwangu. Ndani ya miezi mitatu tu utaweza kuwa fundi mzuri kweli kweli. Nikwambie tu usisahau kusubscribe lako hili la umeme ili usiwe unapitwa na video zote ambazo na kuwekea. Sawa eh? Karibu sana katika darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki muda wowote, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Tuanze tu sasa. Jana tulijifunza jinsi ya kuwasha hizi taa mbili. Katika taa hizi hapa mbili, taa ya kwanza itawaka parallel. Sawa? Hizi taa mbili zikiwaka zote zinatakiwa ziwake mwanga hafifu. Sawa eh? Taa moja itawaka mwanga mkali, taa mbili zitawaka mwanga hafifu. Sawa? Na kitu ambacho tumetumia hapa, tumetumia hizi junction box mbili. Sawa eh? Na pia tuna supply yetu. Hii ndio sehemu ambayo tunaenda kuingizia umeme hapa. Sawa? Alafu pia kwenye switch zimekuja waya ngapi?
Tatu.
Waya tatu. Waya moja itakuwa ni power, waya ya pili itakuwa ni switch waya, waya ya tatu itakuwa pia ni switch waya.
Waya.
Sawa? Switch waya niliwaambieni, switch waya ni waya ambayo inatoka hapa inakwenda kuwasha nini?
Taa.
Taa. Sawa? Kwa hapa tuna switch waya mbili na hapa tuna taa ngapi?
Mbili.
Mbili. Sawa? Tunakuja kufunga kwenye switch ya aina gani? Tumezoea kuna switch ya one gang switch ambayo ina sehemu mbili tu za kuingizia waya. Kuna waya wa common na switch waya, lakini hapa tuna waya ngapi?
Tatu.
Tuna waya tatu. Tunaungaje ungaje ili taa zetu tukiwasha hapa hii, yani taa ikiwa hivi itawaka ama parallel ama ikiwa juu itawaka series, si ndivyo eh? Kwa hivyo maana yake tutawasha mwanga mkali na mwanga hafifu. Parallel ni mwanga mkali, sawa? Alafu series ni mwanga hafifu.
Hafifu.
Tumeelewana eh? Kwa hiyo sisi switch yetu hii itakuwa ni ya two way. Umeiona hii?
Ndio.
Hii ni switch ya two way. Maana yake tuna common ambayo hapa kwenye common itaingia waya gani?
Ya power.
Waya wa moto, sawa eh?
Ndio.
Kwenye common. Alafu kwenye live 1 na live 2 ndo zitatoka switch waya zetu, sawa?
Ndio.
Kwa sababu gani tunafanya hivi? Hii kuna wakati ikiwa hivi juu, kuna upande mmoja katika hapa 1 au 2 utakuwa una moto.
Ndio.
Ukiwa umeizima, kuna upande wa pili utaamini utahamia, moto utahamia upande wa pili. Kwa maana yake tukifunga waya zetu hizi mbili, tukiwasha hapa, kuna upande mmoja utakuwa na moto, upande mwingine hautakuwa na moto. Kwa hiyo itachagua hapa kama ni series itakuwa itaanza kuwaka au itaanza kuwaka parallel.
Parallel.
Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa jinsi ya kufanya connection hapa, nataka leo watu wote mjue jinsi ya kufanya hii connection hapa tunafanyeje, sawa? Na niliwaambieni hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa anaweza kufanya wiring hii hapa kwenye nyumba yake, sawa? Hii tunafundishana wanafunzi. Kama wewe ni mwanafunzi unatakiwa ufanye practical hii kwa sababu kwenye mtihani utatolewa. Washa taa mbili ziwe series, alafu taa moja iwake parallel.
Parallel.
Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa hivyo sasa tunataka tuanze kufunga switch yetu. Kwanza tuna waya hii hapa ambayo hii ni waya ya moto. Niliwaambieni hii ni supply. Neutral tayari tumeshaunga na neutral ya nini? Ya neutral ya nini? Ya taa tayari tumeshaiunga. Kwa hiyo tumebakisha hii power. Haya, tafuta power ya moja unga hapa. Tafuta waya moja ambayo inakuja kwenye switch unga. Hii hapa. Iunge hiyo. Yes, unga vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni power. Twist vizuri engineer. Usirudi reverse, nenda mbele. Ukitwist fanya hivi. Haya, twist hivyo. Ukiwa una twist hautakiwi kurudi nyuma. Hivyo ni kufunga, hivi ni kufunga. Mbona chukua muda mrefu? Wewe, mimi nitaonekana na kata hapo.
Okay? Tayari hii ndo power yetu. Sawa? Kwa hiyo power yetu kwenye switch tutaitafuta ni iko wapi? Iko wapi hapo? Ndio hiyo eh? Hii ndo hii hapa, hii ndo power ambayo tunakuja kufunga kwenye nini?
Kwenye common, kwenye common.
Kwenye common eh? Haya, itakuja kuingia hapa kwenye common. Haya, funga. Funga vizuri kabisa ili isitengeneze loose. Tayari?
Tayari.
Tayari eh? Okay, tumeshafunga waya wetu huu hapa wa common. Kwa hiyo waya wa common tayari ushaingia kwenye common. Kwa hiyo kitu ambacho kimebaki hapa ni hizi hapa switch wire. Kwa hizi mbili zilizobakia hizi nazo zitafungwa wapi? Zitafungwa hapa kwenye live 1 na live 2. Live 2. Kwa hiyo hapa hii ndio itakuwa switch wire zetu. Haya, funga na hizo hapo. Okay, hapa sasa tayari tumeshafunga waya zetu. Tuna power ambayo hii common, alafu tuna live 1, live 2 ambazo hizi ni switch wire ambazo zinakuja kuwasha wapi? Kuwasha taa. Kwa hiyo switch wire zetu ni hizi hapa mbili. Kwa hivyo sasa tunahitaji tuwashe mwanga mkali na mwanga hafifu. Kwa kitu cha kufanya hapa, cha kwanza tutachukua waya hii moja, tutaunga na nyekundu hii hapa, sawa? Tukishaunga na nyekundu hii hapa ya kwenye taa, kitu ambacho tunatakiwa tuanze kutafuta kwanza series. Sawa, tunatakiwa tutafute kwanza series. Okay, series wanafunzi wangu niambieni, series hapa tunaungaje tena? Hii hapa ni nini? Ni series, si ndio eh? Okay. Waya wetu mwekundu huu uko wapi? Huu. Si umekuja hapa?
Ndio.
Umekuja kuunga kwenye nini? Kwenye taa mwenzake. Sawa?
Ndio.
Yaani live iliyotoka kwenye taa imekuja moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka kwenye live ya kwenye taa hii hapa. Sawa? Alafu pia ikatoka ikapata power kutoka kwenye switch ambayo hizi waya zetu mbili zilizotoka ndo zimekuja kuungana hapa. Sasa basi, hapa series inawaka haiwaki?
Inawaka.
Itawaka eh? Parallel itawaka. Itawaka parallel. Si ndio?
Haiwezi kuwaka.
Itawaka haiwaki? Okay, hapa itawaka series pamoja na nini? Na parallel. Baada ya kufanya connection hii, nyekundu ya huku inatakiwa iungane na nyekundu ya taa ya huku. Alafu neutral ya kwenye taa ya huku inatakiwa ije iungane na switch wire ya kwenye iliyotoka. Kuna switch wire mbili zilitoka kwenye switch huku. Hii ya blue ndio inatakiwa ije iungane na waya mwingine ambao unatoka katika nini?
Ndio.
Katika balbu. Unaweza ukajiuliza kwa nini hii taa haina neutral. Taa hii neutral iko wapi? Eh? Ili taa iweze kuwaka parallel. Ili taa iweze kuwaka parallel, neutral yake iko wapi? Ushawahi kujiuliza kwa kitu? Eh? Okay, tayari tumeshaweka umeme wetu hapa na tumeshafanya connection vizuri. Sawa. Nyekundu iliyotoka kwenye supply imekuja moja kwa moja mpaka kwenye common kwenye switch, na kwenye switch live 1 na live 2 zilitoka waya mbili, moja ikaungana na taa ya huku, moja ikaungana na taa ya huku pamoja na ya huku. Taa ya mwisho hii imekosa neutral. Zote hizi ni power. Sawa. Neutral ya hii inapatikana huku mwisho. Sawa eh? Itapatikana katika taa hii hapa moja. Kwa hiyo hapa tunaenda kujaribu jinsi ya kuwasha kama tulivyosema kuna series pamoja na nini? Na parallel. Kwa hiyo tukiwasha hapa inatakiwa iwake. Umeona eh? Hapo tumewasha imewaka parallel. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa hapa kitokee tena. Je, itawaka series? Tukifanya hivi hapa. Umeona imewaka vipi hapo? Zimewaka series. Nini cha kujifunza ni kwamba neutral tatu tulisema haiwezi kuwaka bila neutral. Sawa? Ukipima hapa kuna moto, hapa pia kuna nini? Kuna moto, lakini taa zetu zinafanya nini? Zinawaka. Kwa nini hii taa haiwaki Tunapowasha parallel, nani anaweza kuniambia kwa nini taa haiwaki tunapowasha parallel? Ni kwa sababu gani hii taa imekosa nini? Imekosa neutral, ndio maana haiwaki. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tukifanya hivi, hizi ni series zitawaka. Umeelewa? Kwa wewe mwanafunzi ambaye uko chuoni, unatakiwa ujifunze hii kitu. Kwenye mtihani mtatolewa hivi. Fanyeni practical jinsi ya kuwasha taa mbili ziwake series, taa moja iwake parallel. Sawa eh? Usisahau kusubscribe eh? Umeelewa?